Kuanzia tarehe 24, 25, kwa maana siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne inayofuata katika wilaya zetu mbili za Chake Chake na Mkoani. Kwa siku ya tarehe 24 ambayo ni Jumatatu, Mwenge baada ya kupokea katika uwanja wa ndege wa Pemba ukitokea katika mkoa wa Mjini Magharibi, utaanza katika wilaya ya Mkoani ambapo utakagua miradi ya maendeleo 9 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 240,926,047. Lakini kwa siku ya tarehe 25 ambayo ni Jumanne, Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa kutoka wilaya Mkoani, kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mkoani atanikabidhi mimi mpakani, tunategemea maeneo ya Pujini, ili na mimi nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chake Chake kwa ajili ya kutembeza katika mkoa wa wilaya yake siku ya tarehe 25, ambapo katika wilaya Chake Chake tunategemea kuwa na miradi 11 ya maendeleo ambayo itakuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 3 milioni 782,856,092. Kwa hivyo miradi hii kwa jumla ya wilaya Chake na Mkoani itagharimu kama shilingi bilioni 4. Kwa jumla itakuwa ni miradi 20 ndani ya mkoa wa Kusini Pemba. Baadhi ya miradi hii itawekewa mawe ya msingi. Ipo miradi ambayo itafunguliwa, iko miradi ambayo itawekewa mawe ya msingi. Nichukue fursa hii kwa niaba yangu binafsi na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2021 katika mkoa wetu kwa kutoa michango mbalimbali, wakiwemo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, wafanya biashara, taasisi za umma na binafsi na wananchi kwa jumla. Lakini pia nitoe wito pia kwa wananchi wajitokeze kwa wingi katika maeneo yote ambayo Mwenge wa Uhuru utapita au kuweka au kufanya shughuli mbalimbali. Na zaidi tunawaomba katika ile miradi wakati wa aidha kama nilivyosema kufungua, kuweka mawe ya msingi ama kuweza kukagua. Lakini zaidi kwa wilaya ya Mkoani, baada ya kukagua miradi au kufanya shughuli zake zote hizo, kipindi cha jioni Mwenge tunategemea utalala Tasini Kiwani, ambapo kutakuwa tunasema mkesha wa Mwenge, ambao risala ya utii itasomwa hapo. Kwa hivyo kutakuwa na shughuli mbalimbali zikiwemo burudani mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika eneo hilo. Lakini pia kwa siku ya pili ambayo Mwenge utakuwepo wilaya Chake Chake, mkesha tunategemea utakuwepo katika kiwanja cha mpira Gombani, yani Gombani mpya tunasema, ambapo napo kutakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kupokea risala ya utii, lakini pia na shamra shamra na sherehe mbalimbali. Tunategemea pia watu watapima VVU kwa hiari, lakini na kupata ushauri na saha. Lakini pia tumewaalika wenzetu wa mabenki ambao yapo katika kisiwa cha Pemba, pale ambapo wakiona inafaa basi waweze kuonesha shughuli zao, kwa sababu kama mnavyofahamu Mwenge wa mara hii umebeba ujumbe katika suala la TEHAMA. Kwa hivyo ni teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa tunategemea makampuni haya yakiwemo na ya simu, basi tumeyaalika pindi yakiona inafaa na wana muda na basi waweze kuwepo.